Rais William Ruto yupo mbioni kufanikisha lengo lake la kuboresha uchumi wa taifa kutoka hali iliyoko kwa sasa. Amesema kuwa serikali imeweka mikakati kabambe kuboresha maisha ya Wakenya na kwamba atafanya kila awezavyo kubadilisha maisha ya Wakenya kama alivyoahidi wakati wa kampeni.
The borrower is a slave to the lender. You know our situation of debt, right? And you also know the words of Proverbs 13 and 22 that say, a good man leaves an inheritance for his children's children, and the wealth of sinners is laid out for the just.
Katika ziara yake katika kanisa la Faith Evangelistic Ministry Family Church eneo la Karen hapa jijini Nairobi, Rais ameendelea kusisitiza umuhimu wa ukusanyaji ushuru kwa kiwango cha juu kama njia kuafikia ufadhili wa miradi mingi ya maendeleo, akisema kuwa analenga kuhakikisha Kenya inafikia asilimia 25 ya ukusanyaji ushuru, nyongeza kutoka asilimia 14 iliyoko kwa sasa.
Countries like ours in the middle income category, they raise between 20 and 25% of their GDP in terms of revenue. But for us, we are at 14%. We need to move the percentage of our revenue from 14% to 25%. We are currently collecting only 2.1 trillion. I want you to pray for our nation so that we can move our revenue from 14% to 25%, because that is where countries like ours are.
Na kuhusiana na suala la kukabiliana na kero ya baa la njaa linalosababishwa na ukame hapa nchini,
I need help with our environment, and we have purpose to grow 15 billion trees. God gave us this country. We must take care of it. Part of why we have drought and the situation we are in is a contribution from the world, but we have a role to play as a nation.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akisafiri jioni ya leo kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ziara itakayomuona akifanya kikao cha makubaliano na rais wa taifa hilo Felix Tshisekedi. Wanatarajiwa kuzungumzia masuala ya biashara na usalama. Ziara hii ikijiri wiki moja baada ya majeshi ya KDF kusafirishwa nchini humo kusaidia katika vita dhidi ya washambulizi wa M23. Na hatimaye Rais William Ruto ataelekea nchini Korea kwa ziara siku tatu anakokusudiwa kukutana na Rais Yoon Suk Yeol kuweka mikataba ya biashara na kilimo.